Baadhi ya mashabiki wa Yanga na Simba wamefunguka kuhusiana na tuhuma za ushirikina ambazo zinaendelea kwenye ligi na vilabu vyetu. Wasikilize wadau hawa hapa wakifunguka kuhusiana na tuhuma hizo.
Mimi bwana ni shabiki wa Yanga. Mchawi yupo kwa timu zote, baadhi zipo, lakini kwa hii kubwa sasa, kwa hizi kubwa nadhani ndugu zetu. Kwa sababu gani? Hizi timu ndogo kama zitafanya uchawi ni baadhi ya mechi moja moja, kama kwenye big mechi, lakini hao wavunja kuni ya Simba au bwana hao ndo kawaida yao, sisi tumeshazoea, sisi tumeshazoea uchawi wao ndo jadi yao, na mpira wao nadhani hauendi bila uchawi. Nadhani mwenyewe unaona, naona na mifano ipo, sio ya kutajiwa tena mtandao. Yani kiukweli, yani uchawi wanaloga, uwezi kwenda kuwasha moto afu uchawi unakwenda kufanyia huko kwenye nchi za watu, unawasha moto uwanjani. Kwa ndugu zetu, majirani zetu, hao ndo wachawi. Ndio maana mpaka sasa hivi unaona struggle kwa sababu ya uchawi. Wakiacha zama hizo wakabaki kwenye zama hizi, basi watafanikiwa.
Kwa majina anaitwa Rashid Rajabu Mhingo, mimi ni shabiki wa Simba, Simba kindakindaki. Kuhusu uchawi wa hivi vilabu vyetu, haswa haswa hivi vilabu vikubwa Simba na Yanga, uchawi upo, haswa haswa Yanga. Yanga ni wachawi sana. Nikupe mfano, ukiangalia mpira ambao ametoka kuucheza Simba dhidi ya Al Ahly, sio mpira aliocheza dhidi ya Yanga. Yanga inaonekana wale walifanya kitu, hawa jamaa wanajua, yani uchawi upo, ila Yanga wako umezidi. Nakupa mfano kwenye mechi ya juzi ya Simba na Yanga, ile mechi sio bure. Yanga alitumia uchawi. Simba sio wa kufungwa goli 5. Kwa kikosi alichonacho Simba sio cha kufungwa goli 5. Yanga alituchezea mchezo. Ni ulimbukeni. Mpira unachezwa mguuni. Mambo ya kuloga achana nayo. Ile ni timu ya malimbukeni. Wanaongoza kwa uchawi. Chezeni mpira wa kwenu, sio kutumia uchawi. Cheza mpira, wewe si umesajili? Cheza mpira, acha mambo ya uchawi. Yanga wachawi, uchawi wao ule umezidi.
Katika jambo ambalo hutakiwi kusahau ni kusubscribe kwenye YouTube channel yangu kama Mrqboy_Tz1 ili uwe wa kwanza kupata notification kila siku kipindi ninapopandisha matukio mapya.
Don't forget to subscribe.